Kitabu cha Kutoka sura ile ya 30, nasoma kuanzia aya ya 22 hadi 33. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500, na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yaani shekeli 250, na kane shekeli 250, na kida shekeli 500, kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5, nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, mahamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi na mtengezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hiyo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana, tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa ni kitakatifu. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya kama yalivyoungwa kwa viungo vyake. Ni matakatifu, na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mtu awaye yote atakaye changanya mafuta mfano wa haya, au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Na hili ndilo neno la Bwana. Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia kifungu cha 12. Injili ya Luka 4:12 hadi 22. Na Yesu akajibu akawaambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bali alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akienda Galilaya, na habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipokuwa pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, Akamrudishia mtumishi akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Basi hili ndilo neno la Bwana.
Hakika Bwana, tamaa ya mioyo yetu ni kukujua wewe zaidi. Ndiposa Bwana tumesogea kwenye madhabahu yako leo ili Bwana ukanena nasi, ukapate Bwana kutuhimiza, kupendeza Bwana ukapate kutukemea na kuturekebisha, kutuelekeza katika njia zako zilizo njema. Tutasogea majira haya Bwana mezani mwako tukiwa na kiu na njaa kutoka kulisikia neno lako. Kubali majira haya Mfalme kunena nasi sauti yako yenye uwezo mkubwa, na kuruhusu Bwana mioyo yetu ikapate kuwa na umakinifu wa kusikia yale ambayo Baba umekusudia siku ya leo. Njoo Baba katikati yetu na kutimiza kusudi la moyo wako kwa ajili ya kutukusanya hivi. Ombi la moyo wangu mtumishi wako Baba, naomba majira haya kalitakase anga, sababisha kwamba utanyamazisha kila sauti zote ambazo ni za adui za kuondoa watu mawazo yao, wasikae Bwana nyumbani mwako kuweza kukusikiza Baba mbinguni, na kuziondoa katikati yetu, ili Mfalme sauti yako pekee tukaweze kuisikia, ili Bwana tutokapo mahali hapa Baba, kusudi la moyo wako kwa ajili ya unenaji katikati yetu likaweze kutimia. Na nasi Bwana katuongoze na Bwana katimize kusudi la moyo wako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Furaha na ushindi mkubwa tunapomtukuza huyu mfalme wa wafalme, mwenye enzi na mwenye mamlaka makuu. Asubuhi ya leo tutaenda kushirikiana neno la Mungu, hasa mada kuu ikawa kapenda kuipatia jina anointing, ama Kiswahili nite kupakwa, upako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unapolisikia neno upako huwa ni kitu gani kinaingia katika akili yako, ama huwa unawaza nini? Maanake mara nyingi tumeona katika mtandao na katika mazungumzo na watu utapata kwamba watu wanapatiwa mafuta ya upako, watu wanapatiwa maji ya upako, watu wanapatiwa vitu kadhaa za upako. Sio huwa unawaza nini unaposikia upako? Sasa leo naomba twende kufahamu juu ya neno hili upako. Upako huwa ni tendo ambalo linafanywa la kuweza kumtenga mtu kwa ajili ya kazi muhimu kabisa, kazi ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Unapo tengwa, yani wewe sasa umekwisha andaliwa, kuna jambo Mungu anafanya juu yako, kuna kitu anaweka ndani yako ili aweze kukitekeleza, na itakuwa ni ngumu kutekeleza ile ajenda ambayo Mungu amekusudia kama hajakuweza kukupatia kukupaka mafuta, kukupaka uweza, kuwezesha wewe kukuandaa kwa ajili ya ile kazi ambayo yeye Mungu amekusudia. Jambo lingine la kulitilia mkazo neno hili la upako ni kuweka wakfu, yani kukitenga kitu fulani kwa ajili ya kazi hiyo, kukiweka wakfu, that is, hicho ni kwa ajili ya huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tangia zamani, miaka ambayo neno la Mungu limekuweko katikati yetu, katika Agano la Kale tunaona kwamba Mungu alipoandaa watu wake aliwachagua, na kwa ajili ya huduma ambayo ameipanga kuitekeleza aliwatenga. Kwa mfano tunamwangalia baba yetu wa imani Ibrahimu katika Mwanzo 12:1 kuendelea, utaona kwamba Mungu akanena na Ibrahimu akamwambia, Toka uende. Bwana Yesu asifiwe. Akamwandaa akamwambia toka uende kwa nchi ambayo nitakuelekeza. Na Ibrahimu kwa sababu ya kukubali, basi Mungu akaweza kuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mtu kutengwa, huwa Mungu hufuatilia kutimiza lengo ambalo amemtengea mtu huyo. Huwa ni mwito ambaye Mungu ameweka ndani ya mtu ili kuweza ndani ya mtu huyo ili kutekeleza. Baada ya mtu Mungu kumtenga mtu, kumthibitisha, yani kumfanyia confirmation ndani yake kwamba sasa huyu ndio anayestahili kwenda katika huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuthibitisha huo mwito, Mungu hukusudia kumpaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mpaka mafuta mtu yule, kumtenga. Haya maneno tunaweza kuyaona katika somo ambalo tumesomewa kutoka mlango ule wa 31. Yale mafuta yanapotumika, basi mara nyingi mafuta hupakwa kwenye vitu. Kwa mfano, madhabahu yaliweza kupakwa mafuta yakaweza kuwekwa wakfu kwa ajili ya kutumika kwa kazi ya Mungu. Watu waliweza kupakwa mafuta ili kuandaliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ama mahali mafuta yalimwagwa kuandaliwa kwa ajili ya kazi mahususi ya Mungu aliyekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona katika agano hili la kale mafuta yalitumika kuandaa watu katika huduma. Tunaona pia upako ambayo Daudi alipata, aliandaliwa katika huduma ya kuweza kumtumikia Mungu alipochaguliwa na kupakwa mafuta na Samueli ili aweze kusimama kuongoza taifa la Israeli katika kutekeleza yale Mungu aliyokusudia. Kwa hivyo tunaona mafuta yametumika kwa miaka kuweza kuthibitisha mpango wa Mungu katika lile ambalo amelikusudia. Na katika Agano Jipya nataka niongee kuhusu ile sehemu ambayo tumesomewa pia. Agano Jipya, wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amebatizwa pale katika mto Yordani, tunaona kwamba Mungu aliruhusu Roho Mtakatifu kushuka mbinguni, kutoka mbinguni akaja juu yake Yesu kumwandaa kwa ajili ya huduma iliyokuwa mbele yake. Huduma ya Mungu yeye huiandaa na akona tools za kutosha kwa ajili ya kuweza kuikamilisha. Yesu alipobatizwa pale, Roho Mtakatifu akashuka akaleta mafuta kutoka madhabahu mbinguni. Na tunasoma pale katika lile fungu la 18, Yesu, neno la Mungu linasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mafuta ambayo Roho Mtakatifu alileta yalikuwa ni ya kumthibitisha Yesu katika huduma ambayo Mungu alimwandaa. Sasa mafuta yale yalitumika kwa ajili ya kupeleka injili Mungu alipokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yakatumika kumjalia Yesu kibali katika kwenda vijiji na vitongoji kuihubiri injili yake iliyo hai. Na tunaona haya mafuta, kuna wakati huwa tunaimba Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza. Tunasemaga uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu ama uwezo wa Roho? Yaani Roho alimwezesha katika mambo yote yale mafuta. Roho wa Mungu Aliyeleta juu ya Yesu aliyafanya mambo makubwa. Nimefundisha hapa kuhusu manukato. Roho wa Mungu anapokuja na kuleta mafuta juu ya mtu, basi pale kuna kuwaga na manukato, unakubalika. Na kupitia mafuta hayo ulimwengu wa kawaida ama mapepo na maroho za uharibifu basi huwa zinasumbuka, kwa sababu mafuta haya huwa si manukato, huwa ni harufu chafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta haya ambayo Mungu anaachilia juu ya mtu katika ulimwengu wa vita huwaga ni sumu, huwaga ni tishio. Mafuta haya ndiyo yanaharibu kazi za adui. Hebu tizama wanafunzi walipopatiwa huduma na Yesu wakaambiwa enende. Walipotoka na kibali cha Yesu, walipoenda mapepo wakatii, roho zikatoka ndani ya watu, mapepo wachafu wakatii. Walikuwa wametii nini? Naamini wanafunzi walikuwa ni watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwa ni watu kama wewe na mimi. Lakini kilichofanyika kwa sababu ile deposit Roho wa Mungu aliyeweka, mafuta aliyeweka ndani ya wale wanafunzi, basi ufalme wa shetani ulisumbuka kwa sababu ya yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafuta hututhibitisha kwa Mungu ya kwamba sasa sisi tumewekwa wakfu, tumeteuliwa, tunakubalika katika kazi ile ambayo Mungu amekusudia. Kwa hivyo, kwa ukweli, bila mafuta ni kazi bure, utalemewa. Amen. Bila mafuta haya ya Roho hutaweza. Ndiposa Yesu akawaambia, msiondoke, bakini Yerusalemu. Bakini hapo hata mtakapopata nguvu. Ni wakati Roho atakapokuja juu yenu. Na tunasoma kwamba baada ya Roho wa Mungu kuja juu ya wanafunzi walipokuwa wakiomba pale katika chumba kile, walitoka wakiwa na nguvu, wakawa mashahidi kote kote walikoenenda, wakawa mashahidi. Ni kwa sababu ya yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa inapasa kutaka Mungu mafuta kila tunapoenda katika huduma zetu Mungu alizotuitia. Najua ya kwamba si bure Mungu amekuita. Kuna mpango ambao Mungu ako nayo kuhusu maisha yako na katika huduma yake. Alipowaambia wanafunzi enendeni, basi wasingeenda wakafanikiwa bila silaha hii ambayo ni muhimu kwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta haya yaliweza kufanya ulimwengu wa giza kutatizika. Hata waliporudi wanafunzi kumwambia Yesu, hata mapepo yanatutii, akamwambia kwamba nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta haya yanavunja kazi za adui, huharibu ufalme wa giza. Kwa hivyo kanisa inatupasa kumtaka Mungu mafuta, ya kwamba Mungu aendelee kujaza mafuta ndani yetu, kutujaza na nguvu za kutuwezesha kuweza kumtumikia na kuwa effective katika huduma tuliyo nayo. Kupitia mafuta ambayo Mungu aliweka kwake Yesu, basi ishara nyingi zikathibitika mbele za watu, watu wakaona matendo makuu ya Mungu kwa sababu mafuta Mungu aliyaweka ndani yake. Na kwa ajili ya kuendelea kuupanua ufalme, mafuta haya bado yako kwake anayeamini. Haleluya. Mafuta haya Mungu aliyokusudia kwa ajili ya huduma yako, na unapokosa haya mafuta ya Mungu juu yako, basi utakuwa mtu asiyejielewa. Lakini unapopata mafuta unakuwa na msukumo. Yesu alipopata huduma hii, mafuta alipokuja juu yake, Roho alipokuja juu yake, alikosa nafasi ya kutulia. Anasema lazima nihubirie vijiji vingine pia, lazima niende niwaambie watu habari njema. Kusudi la mafuta ni kwamba ni kuenenda. Tunapoomba mafuta kwa Mungu, tunapomwomba Mungu atujaze, tunapomwomba Mungu atujalie mafuta, basi ni kwa ajili ya kuenda kuifanya kazi yake. Yesu alipokuwa anaondoka alisema kwamba mtakuwa mashahidi yangu, enendeni. Mnapoenenda basi mafuta yatafuata. Walipoenenda Ishara na maajabu zikaandamana pamoja nao. Tusipende sana kukaa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwito mkuu ambayo Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu, kwa karama ambayo Mungu ameweka ndani yako kupitia Roho wake, basi ni vyema ukapate kuenenda kumfanyia Mungu kazi. Na unapotoka kuenda, hapo ndipo ishara na maajabu zitaandamana pamoja nao. Amen. Hapo ndipo ile nguvu ya mafuta itafanya kazi. Hapo ndipo ule uweza wa Mungu utathibitika. Lakini kama wewe ni ukae tu, ukae tu, unakuja unasema nijaze Mungu, nijaze. Baada ya kujaza unakaa. Mafuta anayekaa chini muda mrefu bila kutumika huwa ni hasara. Lakini unapojazwa mafuta, enenda ukatumike. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukiri hapa ya kwamba sijui kama mnafahamu, mafuta huwa yapakwi mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hata katika mafuta tulinayo ya kawaida, unaweza kutoka shughuli zako tena ukaenda kufungua kabati yako kuchukua mafuta kwanza kujipaka. Yawezekana kweli? Hata usitakaa kama mwendo wazimu, utakuwa ujielewi. Lakini Mungu, kwa sababu Mungu anafahamu procedure hizi zote, hukubali mtu kumleta katika ufalme wake na kumwandaa baada ya kuondoa ule uovu. Maanake pale mwanzo usingeweza kutumika kwa sababu ya uovu uliokuwa nao, lakini kwa sababu ya utakaso, kwa sababu umejiandaa, ukamwambia Mungu, niko hapa nitumie, basi Mungu kung'uta uondoa ule uchafu na kukupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mafuta ni yatumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mahali kokote uendako onjeka. Bwana Yesu asifiwe. Ijulikane kuna mtu hapa aliye na mafuta. Wanafunzi walipokuwa wakienenda kupitia yale mafuta, hata vivuli vyao, haleluya, hata vivuli vyao vinahusika kuleta uponyaji. Impendeze Mungu kupitia yale mafuta, hata mazingira yako yajue kuna mwana wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kaa watu wa kawaida, baada ya mafuta haya kuwekwa juu yetu, mazingira yatajua kuna mtu ambaye si wa kawaida. Kwa hivyo yale mafuta ambayo Mungu ataweka katika maisha yetu, basi yatumike kwa ajili ya kazi yake njema. Yesu akatembea kuwaonea huruma wanaoonewa na shetani. Akatembea kuweka huru mateka. Akatembea kuweza kuwafungua watu vifungo. Hiyo ndo kazi ya mafuta Mungu amekusudia katika maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafuta yafanye kusudi ambalo kwalo Mungu amelipanga kwetu, basi tuweze kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wasingeanza kuenenda, matendo makuu ya Mungu yasingedhihirika. Walipoanza kuenda, basi ufalme ukajua, kuna mtu anapita si wa kawaida. Haleluya. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya huyu mtu. Hiyo ndio inatakikana. Onjeka mahali ulipo. Sio pale kazini ama pale katika biashara yako, hata ijulikane kwamba huyu mlokole. Dada yangu, ndugu yangu, kubali kuruhusu mafuta ya trickle down. Mwandishi wa Zaburi akasema kwamba kikombe changu kinafurika. Yaani yale mafuta yako ndani, kikombe kinafurika, ule upako unafurika, hata majirani wanahisi hapa kuna mtu asiye wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba hata kutembea kwa huyo mtu asema lakini yule mtu si wa kawaida, kuna kitu kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mitume walipokuwa wakitembea wanasema na huyu ni wa Yesu, wanasema anakataa, lakini hata kutembea kwako kunaonekana wewe ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ruhusu mafuta juu yako hata kokote ulipo. Kila ufalme ambao unakuja mbele yako ufahamu kuna mtu hapa asiye wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafuta yatatatiza ufalme wote ambao utapitia. Leo mwana wa Mungu, pokea mafuta. Pokea na uyatumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kote kote uendako, falme zote ziweze kuwa chini ya utii. Nguvu za Mungu ziandamane nawe na matendo makuu ya Mungu yadhihirike, ili ulimwengu ujue ya kwamba tuko ndani ya Mungu na Mungu yu ndani yetu. Kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.